Leta mkono. Pole.
Mimi mna ile peni ya kuchomea.
Lakini inachoma tu au peni yenyewe inaandika.
Ile inauma, ile yenyewe haiumi, yani really ile haiumi. Fanya utaratibu ukawa nayo, kisindano chenyewe kinauma vibaya mno.
Ninayo hapa. Ninayo, sio kwa vipimo vya sukari, lazima ile kwa niaba ya kufinya.
Ah.
Pole, dakika sekunde tu.
Mola.
Taratibu, kunjua uso.
Bado.
Weka mwili hapo kwenye mtoni. Gusisha tu hapo.
Inatosha.
Nyingi sana. Unajua, nisikilize vizuri ili unaweza ukawa mwalimu mzuri kwake. Wazungu au wanasayansi wa kizungu au wa kimagharibi huwa wana mitazamo miwili kwenye kila kitu. Huwa wana mtazamo wa kibiashara, lakini huwa wana mtazamo wa kusaidia.
Ndio.
Lakini hata kama anasaidia, lakini lengo lake linakuwa pale pale, halitoki.
Kufaidika.
Lazima afaidike, au lazima kila kitu kina malengo yake. Huu ugonjwa kwa mtazamo wao wana malengo yao, na ndio maana wanalazimisha kuwa hakuna dawa, na ukionekana wanaweza wakakuua kwa sababu wanaona sasa unataka kuwavuruga, na wao wakisema kitu hakuna njia. Wakatengeneza vitu viwili. Si unaona hivi vipimo vyote vya HIV ni watu ni mikataba.
Ndio.
Wewe utazalisha kitu fulani, wewe utazalisha kitu fulani, wewe utazalisha kitu fulani. Kila mtu anatengeneza hivi, ana mikataba. Na hii kipimo hakiruhusiwi kusema negative.
What?
Sema Kiswahili tu, Kiingereza kiache.
Hakiruhusiwi kusema.
Hakiruhusiwi kusema negative. Ngoja nitakufasiria, usiwe na haraka, kuwa mtulivu. Kwa nini hakiruhusiwi kusema negative? Kwa sababu wametengeneza kitu au darasa kuwa mwili wa mwanadamu una kovu au una kumbukumbu kwa lugha nyingine.
Ndio.
Sawa. Sasa kipimo hichi kazi yake kuonesha kama mwili wako ulitoa jambo fulani na lile jambo haliwezi kufutika. Lugha nzuri ni hivi. Kwa mfano, umejikata, umeenda hospitali, daktari kakushona, akakupa dawa za kumeza, ukapona, inabaki neno kovu.
Ndio. Ndio.
Ile kovu inaashiria au inatoa taarifa kwa mtu huyu aliwahi kujikata, na hii ndo dalili au ndo alama.
Oho.
Sawa?
Ndio.
Maana yake nini? Ikisema negative, maana yake wewe si utopima tena, nani atanunua kipimo?
Hakuna.
Kwa nini sasa? Na sisi tumeinvest pesa. Ni lazima isome positive ili wewe uendelee kuwa muumini wangu mimi kwa miaka yote ya maisha yako. Sasa wakatengeneza vitu kama hivi Vinomfanya mtu aendelee, na umeviwekea mikakati na darasa na kila kitu. Na ndio maana hata viral load machine, virus wakiwa chini, ile haionyeshi kusema, wanasema haikureact, haikuonesha, lakini haisemi huna. Sasa daktari hawezi kuambia wewe umepona kwa sababu kipimo anachotumia hakimruhusu kusema wewe huna. Sasa ili watu wasihoji, wanakuja hata watu wazee nao wananiuliza hapo, wanasema kwa nini virus wanakuwa chini ya 20 alafu kutoka 20 kushuka huku chini hawaishi? Kwa nini? Ukimuuliza daktari unamuonea tu. So kaishapangiwa, wewe utasema hivi, wewe utafanya hivi.
Sasa kama ni hivyo, bora mimi nikienda kupima viral load inakuwa zero.
Zero maana yake nini?
Sijui, lakini mara nyingi yani tangu nilipoanza kutumia ARV mwaka mmoja wa pili, kwa sababu nilianza kutumia nikiwa mjamzito, ule mwaka wa pili naenda kupima, haionekani, wananiambia ziko chini ni sifuri,
Si ndio? Sifuri maana yake nini?
hakuna.
Kwa nini unatumia dawa na hakuna? Ndio hiyo sasa. Huwezi kusema make hakuna. Kwa mfano mimi niko Magomeni, wewe unaishi wapi?
Tegeta.
Okay. Hivi hapo unaona Tegeta?
Hapana.
Tegeta kuna watu hakuna?
Wapo.
Maana yake kinatengenezwa kipimo kimnyime daktari kusema wewe mzima. Sasa vipimo hivi, na ndio swali nataka kuliuliza leo, kwa sababu nitakuwa na mkutano na waandishi wa habari. Kipimo kikisema negative, maana yake kwenye damu yako neno HIV hakuna.
Ndio.
Swali linakuja, tunakupa dawa kwa sababu gani? Unaweza ukiwa na akili ndogo utasema bwana, wamevaa gamba,
Wame?
wamevaa gamba, wamesinzia. Hizi ni propaganda za kuwafanya watu wasitoke kwenye mfumo, na ndio maana tunakushikilia, tutakupigia simu, tutakuuliza uko wapi, utafanya hivi. Lakini kwa mtu mwenye akili timamu anaojitambua, akishasema negative inakuwa negative, hangaiki tena.
So.
Turudi kwenye, utauliza swali, turudi kwa mume wako. Mume anasema kwa nini Msigwa anasema tusikutane? Msigwa anasema tusikutane kwa sababu hizi mbili. Kwa nini wewe umemtafuta Msigwa? Umemtafuta Msigwa ili uondokane na changamoto uliokuwa nayo.
Ndio.
Sasa yeye hana, tuchukulie, sio positive, wewe ni positive. Anapenda wewe kuendelea kuwa mgonjwa?
Hapana.
Kwa nini?
Swali liko pale pale. Alikukubali ukiwa katika hali hiyo?
Kukukubali ukiwa wewe ni positive, sawa, maana yake nini? Maana yake amekubali hali yako yote uliokuwa nayo, sawa. Lakini kwa nini uendelee kuwa kwenye hali mbaya wakati kuna uwezekano wa kuwa kwenye hali nzuri? Unaona, mwanaume anapotoa yale maji anakokota, akitoa tena upokeaji unakuwa tofauti. Na ndio maana kuna hizo dawa zenu, ukishatoka kwenye awamu ya kwanza ukapelekwa wenyewe mnaita second line, ukivuka hapa wenyewe hawana dawa ya kukupa. Maana yake nini? Umekopi utaratibu wa kwanza, damu imezoea ile taarifa. Sasa ukiletea taarifa mpya, hii taarifa ya kwanza inafutika, inakuja hii mpya. Hii mpya ikifutika, damu haina uwezo tena wa kupokea. Ndio maana huko kwenu mnaambiwa jitahadhari na maambukizi mapya. So yani ile dawa ikiingia katika kopi ya pili, kuitoa kwake, una kichwa kama jini, sio binadamu, na unaweza ukachemka. Kwa So damu inajitenga na maji, na ili iwe damu kuna kitu kinazalika kinakaa kwa muda wa masaa 24, ndio zile cells. Sasa wenzetu, lugha ya ujanja tu hiyo ambayo mimi siamini sana, unapokula ARV maana yake unaendelea kuisambaratisha kinga yako asili, unabaki na hii kinga feki.
Oh.
Na ndio tafsiri na ndio sera. Labda waibadilishe juzi, sio sijafuata vitabu vyao, lakini muasisi ndio sera. Sasa kukupa miezi 3 ili uwe imara kwa miaka 10 au miaka 20, mimi nafikiri anahitajika kueleweshwa. Sio kigezo nimekubali wewe kuwa mgonjwa, hapana. Hatuhitaji wewe kuendelea kuwa mgonjwa. Tunahitaji uendelee kuwa vizuri naye awe vizuri, kwa sababu uzima wako wewe ndio imara wake yeye. Kwa nia njema kabisa mwambie apumzike. Tunaona kipimo chako tumepata negative ambayo sio safi. Kwa hiyo wiki nyingine nitakwambia utumie dawa mara moja. Kwa maana hiyo tutakuwa tushamaliza ugonjwa. Kwa mpige. Kwa hiyo miezi 3 sio mingi jamani. Hivi miezi 3 ni mengi.
Haya, miezi 3 ni mingi, inategemea kama una nyumba kama hii, unasema ngoja baba pata likizo, chumba chako hichi cha kwangu hiki, lakini mna chumba la sebule, una watoto, una mume hapo hapo. Tuseme ukweli, hata ingekuwa wewe.
Miezi 3 midogo sana.
Hapana, usiseme midogo. Ya,
Hapo mimi naweza kusema na 98% nimemaliza ugonjwa wako. Kwa bado 2% tu. Wiki nyingine nitamaliza ugonjwa wako. Kwa hiyo nikimaliza, dada, hakuna kitu kibaya kama ugonjwa. Nafikiri wewe unalijua. Na wanaume wenye kukubali mwanamke mgonjwa kama wako 100 basi wawili ndio wanakubali.
nitupe hapa.
Tupa na hivyo yote tupa. Ushike vizuri usianguke. Kwa hiyo tumefanya vizuri, tuvumilie wiki nyingine. Siku kama leo tukutane, tupime.
Wiki 2 mimi nakuja, wiki moja siwezi.
Haya, wiki 2.
Naomba unga mmoja.
Yule yule ana